Unaweza ukachambua kulingana na makosa ya kupitia kampuni nyingine. So sitaenda kuitafuta moja kwa moja hiyo kampuni nikakuonyesha, lakini unaweza ukaangalia pia odds kwenye kampuni hii, sawa, na ukaenda kuangalia odds kwenye kampuni nyingine. Sasa hii kampuni naitumia hapa ni kampuni ya Debate. Debate, kama una akaunti anza kujisajili hapo, lakini sema promo code weka neno bure, utapokea bonus hadi 100%. Unajisajili vipi? Kila mtu ana Google account kwenye simu yake, so ingia Google account, andika Debate, naanza kufungua account yako Google Chrome ama tunapenda kuita Google. So tutaenda kuangalia mechi ya Ofi Create na Levski Sofia. Hapo kuna kitu fulani naenda kukionyesha. Hii mechi hapa utaweza kuona wameweka odi 2 ya 18, lakini kuna kampuni okay, kuna kampuni wameweka odi 2 ya 15. Hiyo siwezi kuionyesha wala kuitaja, ingia mwenyewe utafute hiyo kampuni au kampuni yote ambayo ulikuwa unaitumia iangalie. Kuna kampuni nyingine wameweka odi 2 ya 12. Sasa kuna kitu fulani unatakiwa uangalie. Unaweza ukaangalia kampuni nyingine, unaweza kukuwekea odi 2 ya 50, mechi ambayo unatakiwa uweke over 2.5, lakini ukija kwenye hii account kwenye debate utakuta 2.35. Umeona hichi kitu hichi? Sasa hii mechi ukikuta huku ameandika 2.35 au tuseme tu hata 40 au 20, umeona, basi mechi hii inatoa. Ila kwenye hiyo kampuni hiyo watakwambia 2.50, wanakuaminisha kwamba hii mechi haiwezi kutoa. Hivi ndivyo nilivyokafaulu kwenye mechi hii hapa. Umeona hii mechi wakati nachambua tu naangalia hii mechi nikaona hii mechi ina uwezekano wa kutoa goli 3, lakini nikaingia kwenye hiyo kampuni nikakuta ameweka odi 2.50. Umeona, ila angalia hapa hiyo odi yake ni odi 2.35 37. Umeona? Kwa hiyo nilivyoona hivyo moja kwa moja nikaona kabisa kwamba hii mechi ina uwezekano wa kutoa goli 3. Kwa hiyo katika uchambuzi ambao nauchambua hiki kitu huwa nakionyesha, na ndio maana mimi natumia kampuni nyingi, natumia kwa maslahi fulani, naenda kampuni kwa lengo fulani. Mfano leo hii nikitaji niweke kona labda mambo ya kona kona nyingi kipindi cha pili au cha kwanza, naendaga KingBet. Umeona KingBet, ila sio sana, ila naendaga KingBet. Kwa hiyo kila kampuni inayoingia naingia kwa maslahi. KingBet wako vizuri kwenye issue ya kona kona, wako vizuri sana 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 sana. Umeona eh? Kwa hiyo tukiangalia hii mechi kwenye kampuni nyingine wameweka 2 ya 15, nyingine wameweka 2 ya 12, nyingine wameweka 2 ya 18 ambayo ndio hii hapa. Sasa hii mechi maana yake huyu kasema itokei, kasema uwezekano upo, huyu kasema uwezekano upo, ila huyu kasema uwezekano unaweza ukawa mdogo. Umenielewa? Sijui, unaweza ukawa mdogo. Kwa hiyo sasa hapa tufanyeje? Mechi hii basi inawezekana tusiweke hizi goli 3, tukaja kuweka goli 2. Umeona goli 2 hii hapa, tukaweka goli 2 hiyo, lakini pia tunaweza tukaiacha hii mechi. Umeona, huo ni uchambuzi wa kwanza. Unaweza ukaiacha kwa sababu mechi hii itakuwa na matokeo mawili, ima inaweza katoka, ima isitoke. Umeona? Kwa mimi hapa mzee wa kuna niliu naweza nikapita nayo tu, naweza nikapita nayo. Umeona, lakini kuna ile kampuni imenionyesha kwamba kampuni ukiona wamekuwekea odi 1.15, mara nyingi ile kampuni nikionaga umeweka hivi mechi yake inakuwaga haitoki. Umeona, inakuwa haitoi magoli. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimenipa mashaka, lakini mechi hii pia inawezekana kutoa goli, ila goli 2 na imani ina uwezo wa kutoa. Umeona? Lakini sasa tuache sasa, tuende tukatafute mechi nyingine. Hapa mechi utazipata tu. Mechi nyingine tutaangalia mechi ya Tuangalie Viktoria Plzen, Crvena Zvezda na Viktoria Plzen goli 2, 1 ya 70. Okay. Tutaenda kuangalia stats, matukio yalivyotokea kipindi cha nyuma. Tuangalie, je, kama hakufungana sana tunaenda kuweka magoli. Kama walifungana fungana sana, huyu alifungwa au kufunga goli nyingi, hatuweki magoli. Au tukiona kwa score 2-1 tunaweka magoli. Yaani ukiona tu matukio kama haya, weka magoli matatu haya. Kuna imetokea hivi. Kwa hiyo hii mechi ina uwezekano wa kutoa magoli matatu. Lakini pia tutaenda kujiridhisha, unaweza ukajiridhisha kwa kuangalia kampuni nyingine. Na uchambuzi huu unachambua mechi zikiwa chache, sio nyingi, mechi chache. Mfano natafuta odi mbili ndio utafanya hivyo. Nitaenda kwenye kampuni nyingine. Okay, chanzo cha kwenda hizo kampuni nyingine kwamba hii kampuni maana yake inatoaga odds uhalisia wake, yani uhalisia wa odds ndio ipo hivi. Hizo kampuni zingine wanaweza kukuchanganya pia, wakakuwekea odds nyingi kuonyesha kwamba itoi, ama odds chache kuonyesha kwamba inatoa. Kwa hiyo hii mechi nimeangalia kampuni nyingine wameweka odds 1.75. Kwa hiyo hii mechi kwa vyovyote naona kama wameiogopa kuweka odi ngapi, kwa sababu inaonekana ni mechi ya wazi na inaweza ikatoa magoli matatu. Kwa hiyo wameogopa kuweka hizo odds nyingi. Kwa hiyo kama wameogopa hii mechi naweza nikaweka hivi hivi. Tutaenda kuangazia mechi nyingine, mechi ya Klaksvik pamoja na Riga. Tutaenda upande wa sehemu ya vidoti vitatu huko kuangalia hawa wenyewe walitokaje. Kumbuka hapo tunatafuta magoli. Nitaingia hapa Riga ishinda 4, Klaksvik, Viking Scala, okay. Hii mechi kuweka magoli ndio hivi tu, lakini haipendezi kuweka magoli. Labda nitaangalia odi yake. Hawa jamaa kwenye odds huwa hawadanganyi danganyi. Kwa hiyo okay, hii mechi tuenda kuweka win, ila kwa sababu tunatafuta hela tutaenda kuweka double chance. Double chance hii hapa, ashinde wa nyumbani, kwa sababu kule odds 70, hapa nitaenda kuweka ashinde wa nyumbani au ugenini. Nimeona ana asilimia kubwa ya kushinda kwa sababu nimeenda kampuni nyingine, si unaona kapewa moja ya ngapi? Moja ya moja, mbili ya moja. Kuna kampuni imeweka 2 ya 5, kuna kampuni imeweka 2 ya 10, umeona, lakini huko ameweka 2 ya 1. Sasa kwa odds kama hii waliweka hapa, maana yake mimi naiamini, naamini uchambuzi wa huu hapa kwamba una asilimia kubwa ya kutoa, tofauti na uchambuzi wa odds 2 ya 10. Uchambuzi huu unasema hii mechi haina uwezekano wa kutoa mkubwa, ila mimi naungana na huyu ambaye naona odds zake amezipunguza kwa kuonyesha kwamba huenda inawezekana ikatoa. Japokuwa huu ni uchambuzi na ni mafikirio, haimaanishi kwamba ninachokizungumza kiwe sahihi kwa 100%. Hakuna usahihi wote, wote tunachambua, lakini pia tutakuwa ni tunabahatisha. Na kubahatisha kwake tunachambua, umeona, lakini bado ni mchezo wa bahati nasibu. Ila kwa watu wanaonifuatilia nadhani wanajua uchambuzi, nikichambua mechi zinapatikana matokeo gani. So kwa hiyo hapa tutakuwa tumepata odi mbili, Viktoria Plzen, Crvena Zvezda na Viktoria Plzen. Mimi naamini Viktoria Plzen ana uwezo wa kuscore, yaani tofauti na uchambuzi unavyosema. Uchambuzi unaniambia hii mechi niweke magoli, hii mechi ashinde ligi au ugenini. Kwa hiyo mimi nimeweka ashinde yote kwa kujilinda ili tu nitimize odds mbili. Anaweza hata akashinda huyu, ila nimeweka ashinde yoyote. Wewe kama utaweka double chance sio mbaya, kama utakuwa ni mzee wa double chance. Kwa hiyo kama unataka kodi yake ni hapo 7BVUX, 7BVUX. Hiyo ndio kodi ya DBet. Ingia Google, andika DBet, anza kufungua akaunti yako, sema promo code weka bure, neno bure. Ukiweka neno bure, ukifungua akaunti yako basi unachukua tu kodi kama hivi, ukiweka huko mkeka umetokea. Kama utakuwa umedeposit basi moja kwa moja tu una stake na kusubiria ushindi. Na upande wa withdraw, wana withdraw tu vizuri, hawana shida, hawana masharti mengi. Na hakikisha unapofungua akaunti yako unaiset tu vizuri kwa kutoa hela, ukaandika andika details ambazo unazo kwamba kesho na kesho kutwa zikihitajika basi utaweza kuziweka. Kwa hiyo ndo hivyo, mechi za leo ndo hizo. Lakini pia unaweza ukajiunga na group la WhatsApp, link ipo chini ya video hapo.
Na hakikisha una subscribe katika chaneli hii kuendelea kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunazitoa kila siku. Asanteni na muwe na siku njema.